Wa mwekezaji wa Mpendae na ufisadi wa bandari. Ndugu zangu, sote tunashuhudia kwamba bwa mdogo alikaa Ikulu pale akatetea sana mradi huu, na alisema kwamba wanatafuta mwekezaji kwa sababu shirika la bandari limeshindwa. Analitukana shirika lake mwenyewe na uongozi aliouweka yeye mwenyewe. Lakini tuliahidiwa nini? Haya muhimu kuyakamata kabla sijaingia undani. Tuliahidiwa la kwanza, uwekezaji huu utaleta ufanisi. Ufanisi tangu utolewaji wa nyaraka mpaka utolewaji wa mizigo. La kwanza. La pili, tukaambiwa uwekezaji na mwekezaji wa kimataifa alivyotajwa anayekuja anakuja kupunguza muda, na mnakumbuka alisema kwamba sasa hivi meli inakaa mpaka wiki mbili. Hili si sahihi. Mimi mwekezaji huyu akija, meli itafunga na kuondosha ndani ya siku mbili, si mnakumbuka? La tatu akasema kwamba mwekezaji anakuja kupunguza gharama za kutoa mizigo bandarini. La nne wakasema anakuja kuongeza eneo la kuwekea makontena ili mizigo isirundikane. Na la tano alisema mwekezaji atakuja kusimamia ujenzi wa bandari mpya Mangapwani na Mpigaduri. Sasa mimi kabla sijaingia undani, tutayazungumza na kuulizeni nyinyi, katika haya matano limetimia lipi? Waulizeni watumiaji wa bandari, katika haya malengo matano limetimia lipi? Ndugu zangu, mnakumbuka na nilisema